Yanga ni timu bora barani Afrika.
Yanga ni timu bora barani Afrika kwa sasa.
Unasema, unajua ukisema barani Afrika, mimi nitakwambia ndio, lakini kwa Tanzania, kwamba ukizungumzia Tanzania, maana Tanzania iko Afrika. Yanga ni bora Tanzania, ina maana anaingia hapo, si ndio? Labda uiweke vizuri zaidi.
Yanga kashafanya vizuri, si ndio? Kwenye misimu mitano, misimu mitatu kafanya vizuri, fainali, robo fainali, nyingine akaishia hatua ya makundi.
Okay.
Tunaweza tukahitaji Yanga kama timu bora kwa sasa barani Afrika.
Nikitumia neno la chipukizi
Na Yanga anaweza akabato
Upcoming.
upcoming ndani ya Afrika.
Subiri. Na Yanga anaweza akabato na timu yoyote kwa sasa hivi. Yaani ni timu ambayo imekamilika.
Hapana.
Naweza nikasema, mimi naweza nikatumia neno chipukizi kwamba Yanga sasa ndani ya Afrika anaanza kuchanua makucha yake.
Anajitafuta
Kwa
Anaanza
yani.
Yanga ni kama Saint Lupopo ya Kongo.
kujichanua. Hapana.
Hayuko kwenye daraja hilo.
Hayupo kwenye daraja hilo.
Yupo kwenye daraja gani?
Na Yanga yuko katikati. Yaani Yanga yuko katikati ya kujitafuta na mafanikio. Yuko hapa katikati. Ndio maana mie siku zote huwa nazungumza nasema Yanga yuko kwenye process za kutafuta ukubwa wa Afrika. Leo hii tukitaja vilabu vikubwa Afrika huwezi kumwacha TP Mazembe. Japo ukimtaja hivyo kuna mtu anaweza kastuka kutokana na current form ambayo
Ya TP Mazembe
Ya TP Mazembe alionayo kwa sasa.
yuko nayo hivi sasa. Lakini ukitaja miongoni mwa vilabu vikubwa 10 barani Afrika haingii Yanga.
Vilabu?
Pengine 10 Afrika haingii Yanga.
Wait. Yaani leo tukitaja vilabu 10 bora barani Afrika tunamtoa Yanga.
Haingii Yanga.
Kwa nini?
She, huyu Yanga ana fainali moja hata ya kombe la shirikisho, la kombe la ligi ya mabingwa Afrika.
Kwa historia, subiri. Kwa historia, kwani timu bora ni lazima iwe na makombe?
Sio timu bora lazima iwe na makombe, lakini mafanikio ya timu bora yanapimwa kwa makombe.
Mafanikio ya timu bora?
Yanapimwa na makombe.
Simba ni timu bora barani Afrika?
Simba? No. Ni timu yenye upinzani mkubwa Yes.
barani Afrika. Sio timu bora.
Yes.
Simba sio timu bora barani Afrika.
Florence, ili
Yaani,
Hivi kwanza
kufanya
ngoja kwanza, unajua kuna vitu vinachanganya.
subiri. Natakiwa turudie swali vizuri. Subiri.
Tunaipima timu bora kwa kuwa na makombe tu.
Timu bora sio makombe tu. Sio makombe tu.
Huwezi kuipima timu bora kwa kuwa na makombe tu.
Mnapima kwa nini pia?
Kuna criteria nyingi pia. Issue ya
Ili mimi nipate hiyo nafasi ya kuto kumuona Yanga kuwa katika top 10 ya timu bora barani Afrika. Yaani tumetaja timu bora barani Afrika 10, ukaniambia Yanga imo.
Hayupo. Ikibidi tushirikiane kuvitaja.
Alafu ukaniambia subiri, au ushirikiane na nani?
Tuone kama anaingia.
Alafu ukaniambia ya kwamba timu bora lazima iwe na makombe. Nikauliza Simba na yenyewe ni timu bora barani Afrika?
Mimi nimekwambia hapana.
Umenijibu sio. Si ndio?
Ndio.
Lakini kuna watu wanaiona Simba ni timu bora barani Afrika kutokana na performance yake. Ndio maana mimi nitaka unijibu ni ndio au hapana. Ili nikukamate hapo kwa Simba.
Nikasema hapana. Nikasema hapana. Nikasema hapana.
Hiyo timu bora barani Afrika paka iwe na makombe ni kwa nini?
Sio mpaka iwe na makombe. Kuna criteria nyingi sana za kuipima timu bora. Tunazungumzia masuala ya management kwa maana ya uongozi. Tunazungumzia issue ya kikosi ulichokuwa nacho. Tunazungumzia kwa maana quality.
Kikosi kwenye ngo gani?
Kikosi ni quality, thamani yake, ile quality inakuja kuleta total value ya Yes.
Tunaanza na criteria ya kwanza baada ya nyingine. Umezungumzia masuala ya uongozi. Yanga ina uongozi mbaya.
Tuanze na makombe ambayo ndio kubwa zaidi, hiyo ndio inaopima, yes.
Makombe. Makombe.
Hiyo ndio inapima ukubwa.
Okay, fine. Yanga hana kombe lolote la Afrika.
Afrika, yes, hana.
Si ndio?
Yes.
Sawa, hapo tumemtoa Yanga. Mbili, nani kwenye swala la uongozi Yanga wame stabilize kwenye uongozi. Masuala ya quality nani squad,
Squad value. No.
No.
Bado.
Bado.
Yes, tunaenda kwa hoja.
Usajili, ngoja nikwambie,
Bado.
Ndio.
umiliki wa wachezaji kwenye timu unaendana pia na utamaduni wa timu uko vipi.
Sasa hiyo haiwezi kuondoa engo ya spending kwamba tunawekeza kiasi fulani kusajili mchezaji. Yaani leo hii mtu kama Pacome Zouzoua yupo ila thamani yake ni kubwa zaidi ya Pacome Zouzoua.
Mfano
Sio kwamba anatofautiana, yani ndio maana nimetumia mfano wa Pacome.
Yanga ina thamani ya shilingi ngapi sasa hivi?
Bilioni 100.
Bilioni 100.
Bilioni 100 ni ndogo
Sana. Leo hii Ahly amesajili mchezaji kwa bilioni 8. Can you imagine? Na kuna addition ya bilioni 3 ya bilioni 11. Kikosi cha Yanga kile pale hakifiki hata bilioni 11. Hata bilioni 10 hakifiki. Trust me. Kama unabisha twende. Yaani twende kwa fact. Yes, yaani ndio uhalisia. Leo hii Mamelodi anasajili mchezaji kutoka Brazil kwa bilioni 7, bilioni 6. Leo hii Yanga ana nguvu hiyo. Yanga hata bilioni 1 hawezi. Na hana mchezaji huyo kwenye kikosi chake. Na sio Yanga tu. Timu zote za Tanzania hakuna timu ambayo ina mchezaji wa bilioni 1. Watazamaji watusaidie. Ndio maana ya mjadala.
Yaani Ni sawa. Kwa hiyo tunaweza tukahitaja kama Yanga bado ni timu ambayo ipo kwenye process ya kukua.
Afrika.
Kwenye process katikati, yani katikati ya mafanikio na waliofanikiwa tayari. Kwa Yanga yuko hapa katikati.
Ambacho mimi nakililia ni kwamba yani ununuaji wenu wa wachezaji hapa ndo tulikuwa tunakizungumza hichi kitu. Kwa tunasema hivi, tunaita ile team identity, utamaduni wenu katika
Yes.
Kusajili wachezaji wa aina gani?
kusajili wachezaji au kuwa na wachezaji kwenye timu, utamaduni wenu uko vipi? Sio, naelewa vizuri?
Ndio.
Kuna baadhi ya timu kama Al Ahly, ule ndio utamaduni wao wa kuwa na kununua wachezaji wenye gharama kubwa kutoka nje kuwaleta kwenye timu yao.
Utauliza swali kwa nini
Mimi ambacho nakijua pia wana kikomo cha fedha cha kusajili mchezaji.
Bado najaribu kuelewa pointi yako.
Yani mfano kwa Young Africans, Yanga leo hawezi kusajili mchezaji wa bilioni 1 wala milioni 900 wala milioni 800.
Sasa ndo miongoni mwa criteria za kuipima timu ambayo ni kubwa, tunaangalia pia squad value. Sasa kama Yanga hana nature ya kuspend a lot, ina maana hiyo
Wait.
Kwenye usajili
category tunaweka X.
Wait, Pyramids kabla ya kuwa bingwa walikuwa na Fiston Mayele.
hana.
Taarifa zikaja kwamba wamemnunua kwa bilioni 1. Ulikuwa unamtaja Pyramids kama timu bora?
Kutoka Yanga Pyramids.
Kabla hajawa champion wa ligi kuu ya nani ya mabingwa barani Afrika.
Nendo alikuwa kwenye process kama alizopo hivi sasa Yanga. Haitokei tu accidentally, ni process, yani kuna indicators ambazo zinakuonyesha kwamba hii timu inakuwa kwa mfano tutumie tu vilabu vya hapa Tanzania, timu kama Singida Black Stars kutokana na aina ya sajili wanazofanya imekuja kuanza kumlipa kwa mara ya kwanza, ameshiriki michuano ya Afrika, amefuzu hatua ya makundi, na huwezi jua kwenye michezo miwili iliyosalia linaweza likatokea lolote.
Na ukiangalia Pyramid ametumia muda mrefu.
Singida akamaliza nafasi ya pili, akasonga mbele, ana alama 6 mpaka saizi, si ndio? Sasa hizo ni indicators ambazo zinakuonyesha kwamba huyu yuko kwenye process za kutafuta ukubwa. Same kwa Yanga. Sasa Yanga mimi ukiniambia ni timu kubwa, tumeanza kuanalyze baadhi ya criteria, tumeanalyze 4, 2 tayari zimemkataa tena ambazo zina nguvu zaidi. Mataji ya Afrika hana hata moja, ukiachana na fainali ya kombe la shirikisho. Ukija kwenye squad value iko chini. Nimekwambia Yanga leo hii timu kama Al Ahly imesajili mchezaji kwa bilioni 8 na kuna option ya kuongeza bilioni 3, total value ya mchezaji bilioni 11. Nikakwambia ile squad ya Yanga yote sidhani kama inafikia thamani ya bilioni 11 yote ile.
Yaani kuna vitu vinafikirisha sana.
Ndo uhalisia, ndo uhalisia.
Hebu fine. Sawa, sawa, sawa. Ni nyie nitajieni timu 10 bora barani Afrika. Alafu hizo kwenye hizo timu Yanga asiwemo kama mlivyosema, nisikie hizo timu ambazo nyie mnazitaja.
Okay, tutasaidizana.
Kuna timu, ngoja nikwambie, kuna timu ni bora kutokana tu na current form walionayo.
Tutasaidizana maana timu ziko
Liweke hilo nalo pia akilini.
form na class inafahamika. Yaani mimi ninazozungumza hizi ni zile timu ambazo yani zimeshawahi kupata mafanikio kwenye ngazi za vilabu barani Afrika.
Sio, unanielewa?
Tunaanza kuzitaja. Tunamweka Al Ahly, tunamweka TP Mazembe, tunamweka Mamelodi Sundowns, tunamweka Zamalek, tunamweka Esperance de
Esperance.
TP, subiri hapo kwa TP.
Tunis, tunaenda. Ehe.
Leo namweka TP Englebert Mazembe mbele ya Young Africans.
Yes. Yes.
TP tunamzungumza kwa sasa hivi, kwanza kapigwa bani ya kusajili wachezaji.
Kwa
Hayupo kwenye tournament yoyote.
ndio.
Sijui sidhani hata kama kwenye CAF Confederation yupo.
Yes.
Ya TP Englebert Mazembe.
Hayupo.
Kwa nini umemweka? Umemweka kwa sababu gani? Ya historia?
Yes, ndio ukubwa wenyewe huo, yani historia inaishi. Leo Manchester ni timu ndogo. Kinachoifanya Manchester kuwa kubwa ni ipi?
Okay.
Manchester hajachukua kombe la EPL msimu 2011 12 mpaka leo tunazungumza 2026, ni miaka zaidi ya 10. Sijui unaelewa, lakini bado tunaitem Manchester kama miongoni mwa vilabu vikubwa sana duniani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya historia yao kwamba huyu Manchester ana mataji 20 ya ligi kuu, ana mataji sijui mangapi ya UEFA Champions League, FA, makolokolo kibao. Hicho ndicho kunakuja kuidentify kwamba Manchester ni timu kubwa licha ya kwamba TP Mazembe.
Mdau wetu mmoja hapa, Filipo Matonoko amesema hivi, ni nini wachambuzi wazuri kutofautisha timu kubwa na timu bora?
Okay.
Mara nyingi timu kubwa inaweza kuwa ya kihistoria, lakini timu bora tunaangalia current performance. That is what I'm talking.
Swali lako ilikuwa ni timu kubwa.
Ulisema
Nimesema no,
Yanga ni timu kubwa.
Yanga ni timu kubwa Afrika. Swali lako ulisema Yanga ni timu.
mimi pia nimestiki kwenye timu bora.
Sasa umechanganya.
Nimesema timu kubwa na timu bora.
Wewe basi hapo wewe ulisema Yanga ni timu.
Vigezo ambavyo mlikuwa mnavizungumza ni vya timu bora.
Umechanganya.
Wewe ndio umeniambia hivi, ukaniambia hivi Manchester ni timu bora.
Timu kubwa.
Timu kubwa, sijaenda kwenye ubora. Ubora huo si hatuna tangu Ferguson anaondoka, ila ukubwa wetu bado uko pale pale.
Okay.
Leo ukihitaja Newcastle ni timu kubwa, inaweza isiwe bora kiwanjani, ila ni timu kubwa. Nottingham Forest ana UEFA Champions League, unaweza usimtaje kwenye ubora sahizi, lakini ni timu kubwa kutokana na kikombe ambacho anakiholdi, kikombe ambacho kina hadhi kubwa zaidi.
Okay. Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa Yanga ukisema ni timu bora Afrika kwa sasa, very very exactly, hata tano bora anakaa kwa sasa.
Kwa sasa.
Timu bora Afrika, tano bora Yanga anaingia. Lakini ukija kwa timu kubwa, Yanga hata timu bora haingii, hata Simba haingii kwenye top 10.
Okay.
Hapo tuko sawa. Yaani kama ni ubora, Yanga yupo tano bora anaingia, ila kwenye ukubwa hata 10 bora hakuna klabu kutoka Tanzania inaingia 10 bora ya vilabu bora
Sawa. Okay. Kwenye kumi bora ya
Bora barani
barani Afrika 10.
kwa ukubwa.
Afrika 10 kwa ukubwa.
Yes, hakuna hata moja.
Yaani neno ukubwa na ubora ndio tunatakiwa tulitofautishe.
Ndo tunatenganisha Florence.
Tukisema timu kubwa ndio hiyo tunazungumzia zinaishi kwenye historia.
Yes.
Sio, naelewa vizuri?
Hapo sawa.
Nikisema timu bora ndio naizungumzia current
Current performance.
Current performance ya timu moja moja kwa sasa ndio
performance ya Kwa hiyo kama tumekubaliana wote kwamba Young Africans kwa sasa ni timu bora barani Afrika, inaweza ikabatwa na timu yoyote ile.
barani inaweza kubato. Swala la kubato inawezekana uwanjani kwa sababu tunasema mechi hizi za kimataifa zinavyochezwa ni tofauti. Mechi za kimashindano zinachezwa kutokana na mechi husika na mpango mkakati husika wa mwalimu wa siku hiyo umeamkaje. Mwalimu labda anasema leo Yanga amecheza na Al Ahly. Al Ahly leo tunasema ni team of centuries, ndio kila kinachozungumzwa Al Ahly.
Yeah, klabu ya karne.
Al Ahly ni kubwa. Lakini Yanga ameweza kupata sare mbele ya Al Ahly ambayo tulitarajia labda huenda Al Ahly angeibuka na ushindi ambao kila mtu anajua Al Ahly anaweza kumfunga Yanga nje ndani, lakini Yanga ameweza kubato naye.
Na hiyo ndio form sasa au current performance ya Yanga.
Sasa Yanga kwa sasa tukisema Yanga ni bora kwa anavyocheza kwa sasa Afrika, anaweza kabatwa na timu yoyote Afrika kwa sasa. Lakini inapokuja swala la timu kubwa barani Afrika, Yanga hawezi kuingia wala Simba hawezi kuingia. Leo hii Simba tunamzungumzia kwa miaka yake 10, miaka yake 8 aliyofanya.
Florence
Sawa, sawa, tuendelee.
Miaka yake hii ndo alikuwa anaendelea kujitengeneza ukubwa wake, lakini kwenye kujitengeneza bado alikuwa anaendelea kujitengeneza. Ndio maana leo ukimtofautisha Simba na Yanga, Simba anakuambia yeye ameshiriki mara 8, kwenye zile mara 8 amejitengenezea eneo fulani maalum.
kafika robo mara 7
Kuna eneo amestiki pale.
standard.
Lakini Yanga ameshiriki kwenye mara 3 aloshiriki, amekuwa na nini? Amefika hapa mara 3 kwenye hizi miaka 3 aloshiriki, amefika level tofauti tofauti. Umenielewa? Kwa hiyo naye hatujamclassify kwamba Yanga yeye akishiriki kwenye mashindano ya kimataifa atafika sehemu fulani, tukasema huyu anafika sehemu fulani, iwe sasa ni ndoto ya yeye kusogea hatua. Kama saizi Simba alikuwa amezoea kufika robo robo, watu walikuwa wanamwombea kwamba ina maana msimu huu Simba atakaposhiriki wamtarajii tena kumuona robo, kwa sababu robo leo Simba kufuzu robo sio story.
Yes.
Story ilikuwa ni Simba kusogea hatua inayofuata.
Nusu finali, finali
Yanga leo tunamzungumza leo tunasema miaka 3 ameshiriki, amefika hatua ya makundi. Kwa hiyo ina maana tayari swala la Yanga kufika hatua ya makundi sio story tena.
kitu cha kawaida. Yes.
Story itakuwa ni Yanga avuke kutoka pale makundi alipo aende robo au kwenye miaka sasa tunaanza kumhesabia. Kwenye miaka 3 tayari tumesema makundi Yanga amefika. Hamna swali tena. Sasa ina maana ni standard ya Yanga kutoka sasa kwenye hatua ya makundi kufika hatua zinazofuata, ashiriki au azidi pale. Aifanye walau hata miaka 3 mpaka 5 tuseme ndio. Leo Al Ahly hatuna doubt kwa sababu ya kufika finali sio story. Story ni yeye akukosa nini ubingwa wa Afrika kwa sababu tayari amestiki pale.
Sawa.
Sasa Florence
Sasa ili ngoja kwanza. Ili Yanga atoke kuwa timu bora aliyopo sasa hivi aende akawe timu kubwa barani Afrika, anatakiwa kufanya nini?
kushinda mataji. Na ndicho kitu ambacho nakwambia atajipia na mzidi.
Kwa hiyo hata leo Pyramids naye pia ni timu kubwa, timu bora timu kubwa barani Afrika kwa sababu ya kuwa champion.
Ila haitombeba sana kwa sababu lazima pia tuende kwa ranking. Ndio yupo, yani yupo kwenye hivyo vilabu vikubwa yupo.
Mbona mnanichanganya?
Ah, sija kuchanganya.
Ili Yanga awe timu kubwa barani Afrika.
Yupo. Achukue kikombe.
Yaani tuseme tukiwa Ulaya huko tukiwa wapi, tuseme hii ni tutafute icons, nani team icons za Afrika.
Za Afrika.
Tumweke na Yanga. Si hatumweki kwa sababu sasa hivi ni timu bora, ila sio
Yes. Yes.
Ndio.
timu kubwa barani Afrika.
Yes.
Timu kubwa pia tunaizungumzia na historia ya timu, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Nyie historia hamjaigusa. Yaani nyie
Hatunagusa historia na ndio maana TP Mazembe mi bado na mrenki juu
Ndio historia.
kwenye ukubwa wa timu, sawa eh?
zaidi.
Kwenye ukubwa wa timu mmeenda direct kwenye mataji.
Sio mataji tu.
Mmegusa na nini?
History walishawahi kufanya nini?
Historia.
Timu inaweza isiwe inachukua mataji lakini kwa imeshiriki fainali nyingi zaidi. Hiyo pia kitu kinabeba.
Mfano kama nini?
Mimi nataka tu clarify kitu kimoja.
Mfano kama nini? Sawa.
Nilitaja vilabu 10 bora Afrika ambavyo Tanzania haviingii. Hivi vilabu 10 ambavyo naenda kuvitaja hapa ni vilabu ambavyo ndio bora zaidi barani Afrika in terms of kushinda makombe ya ligi, vikubwa na bora pia.
Sawa. Tena ni bora au ni vikubwa?
Tufanye vikubwa. Yes, kwa sababu kuna vingine saizi vishaupoteza ubora huo.
Ni vikubwa. Sawa, sawa, sawa.
Kwenye vilabu 10 hakuna klabu yoyote kutokea Tanzania. Na kutajia. Namba 1 Al Ahly ana mataji 13, klabu bingwa 12, shirikisho kombe 1. Zamalek ana mataji 7, Champions League 5, shirikisho 2. Tunaenda TP Mazembe ana mataji 7, Champions League 5, shirikisho 2. Esperance de Tunis ana mataji 5, klabu bingwa 4, shirikisho 1. Raja Casablanca ana mataji 5, Champions League 3, shirikisho 2. Wydad Casablanca ana mataji 4, Champions League 3, shirikisho 1. Etoile du Sahel. Sasa hapa nitakuja kunote kitu hapa. Ikumbuke hii timu Etoile du Sahel kutokea Tunisia.
Sawa.
Club nani, CAF Champions League 1, shirikisho 2.
Sawa.
CS Sfaxien ana hana kombe la ligi ya mabingwa, ana 0, ila ana matatu ya kombe la shirikisho. FAR Rabat nafasi ya 9, ana taji moja la ligi ya mabingwa, ana mataji 2 ya kombe la shirikisho. ES Setif ya Algeria ina 2 Champions League, ina 1 shirikisho. Jumla makombe 3.
Sawa.
Turudi kwa Etoile du Sahel. Currently Etoile du Sahel yuko wapi?
Achana na
Au TP Mazembe.
Raja Raja, mzungumzie Raja.
Subiri. Hapo kwenye klabu kubwa mmemtaja FAR Rabat.
Yes.
1985 kama sio 86 FAR Rabat alikuwa bingwa Champions League. Ni miaka mingapi?
Yes. Ni mingi.
Nani klabu kubwa?
Miaka mingi.
Yes, history.
Yes, history.
Yaani subiri kwanza.
Manchester amekuwa lini bingwa wa EPL? Yes, Manchester amekuwa lini?
Manchester.
Ambako nyie mmeng'ang'ania ni kwenye makombe. Yaani nyie ndio criteria yenu kubwa iliyopo. Historia ya timu. Okay fine, umeniambia mambo makubwa kama yapi?
Aliyofanya?
Hiyo timu kama yapi? Tutoe makombe.
Sasa huwezi ukatoa makombe maana ndio kipimo kikubwa cha kuipima timu kubwa, trophies. Yes.
JS Kabylie ana trophies mbili.
Ana trophies ndio maana hayupo. Za?
Kabylie Champions League. Kabylie ana trophies mbili.
Basi lakini hayuko top 10. Hayuko top 10.
Hayupo top 10.
Yes.
Ni klabu kubwa, klabu bora.
Ni timu kubwa.
Ni timu kubwa.
History.
Mmeona ambako nyie mmebezi eh?
Kwa history.
Sio tuliko base, ndio criteria kubwa Florence.
Yaani nyie
Trophies.
mlipong'ang'ania nyie klabu kubwa inapimwa kwa makombe.
Zipo criteria nyingi, lakini criteria kubwa nimekuambia ziko mbili, trophies pamoja na squad value.
Squad
Value.
Value, thamani ya kikosi.
Sasa squad value unaoizungumzia si ndio hii tulionayo kwa sasa hivi tunapiga au tunapiga squad value ya timu ilivyokuwa zamani?
Nimekupa mfano Yanga leo hii mchezaji mmoja wa Al Ahly ambaye amespendi kiasi kikubwa zaidi bilioni 10 na kitu.
Sawa.
Thamani ya kikosi kizima cha Yanga hakigusi pale.
Mmesema squad value. Hiyo squad value mnaoizungumzia hapo ni ya miaka ile au ya sasa hivi?
Kwenye swala la
Spending zinabadilika kulingana na miaka.
na miaka.
Sasa squad value ina change kila mwaka.
Naomba nijue criteria yenu kwenye kuitaja timu kubwa duniani. Sawa eh? Au timu kubwa hapa barani Afrika.
Yenye mashiko ni mataji. Yenye mashiko ya kwanza ni mataji.
Yaani ni mataji.
Ni mataji yenye mashiko.
Kwenye top 10 ya klabu alizozitaja huyu hajamweka JS Kabylie.
Ndio.
Ana trophies hizi Champions League.
Mbili.
Anaweza sio top 10 akawa namba 11. Yes, maana tumemwangalia wa mwisho ana makombe matatu.
Ina maana tumeangalia
Ina maana kama yeye ana mawili anafuatia huku chini, sio kwamba iondoe timu yake kubwa, sifa yake ya kuwa timu kubwa inasalia pale pale, ila kwa sababu tumeweka limitation kwamba tunahitaji vilabu 10 bora, ndio ametutajia wale, lakini kukosekana kwake kwenye 10 bora kwa sababu ana mataji mawili ni kutokana na numbers kwamba yeye ana mataji machache, lakini haiondoi sifa yake ya
vilabu 10 bora.
Sasa historia ya timu hamuifikirii kwamba historia ya hii timu.
ukubwa.
Mfano kama Young Africans, nyie mmembeba Young Africans kwa sababu hajawahi kuchukua taji lolote.
Lakini hata ushiriki wake, angalia hata ushiriki wake wa kimataifa.
Yaani Florence,
Hamjanielewa.
Angalia hata ushiriki wake wa kimataifa.
Sasa kama ngoja nikwambie hivi, ukiweka kwenye swala la ushiriki, ina maana Simba ni timu kubwa barani Afrika.
Ndio.
Florence, sisi naomba tuende kwa fact. Mimi kuna document nilikuwa nimeziandaa, napitia tena kuja, tunakuja kwenye vitu vitano vya kuipima klabu kubwa. Ya kwanza ni kama kawaida ni makombe, trophies na success history. Sijui unaelewa historia ya klabu, trophies zozote zile.
Trophies zipi?
Sasa kwa Afrika ndo tumetem kwa hizo. Nikakwambia kama ukisema vilabu kubwa barani, vilabu vikubwa barani Afrika, kama unakumbuka vizuri nilikwambia Yanga ni klabu kubwa Afrika. Nikatoa mfano mzuri kwamba kwa Tanzania ndio klabu ambayo ina mataji mengi zaidi kuliko klabu nyingine yoyote.
Sasa hapo haijawa tena Afrika, imekuwa kwa Tanzania.
Kwani Tanzania inapatikana wapi? Ila tukaja kwenye issue ya continental level, continental tournaments ambazo tuna michuano miwili, shirikisho pamoja na klabu bingwa Afrika. Hapo ukubwa wa Yanga ndio unapotea.
Sawa.
Lakini ukija tu generally kwamba vilabu vikubwa barani Afrika, hata ukienda pale Rwanda unaweza ukaambiwa APR ndio klabu kubwa na huwezi kubisha Afrika kwa sababu pale kwao Rwanda ndio wamedominate. Ukienda Kenya ukaambiwa Gor Mahia au Tusker ndio timu kubwa pale nchini Kenya, huwezi ukapinga kwa sababu Afrika pale Kenya wao ndio wamedominate ligi yao. Ukija Tanzania Yanga ni timu kubwa Afrika kwa sababu
Kwa muda mrefu.
Sawa.
imedominate ligi yetu ya Tanzania, ndio timu ambayo ina mafanikio makubwa zaidi.
Sawa.
Ila tukija kwenye continental level ambayo tuna michuano miwili mikubwa kwa maana ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho, huo ukubwa Yanga anaupoteza. Ndio maana tumeangalia hapa vilabu 10, huyo Yanga hayupo. Nimesema Tanzania hakuna klabu hata moja inaingia 10 bora, pengine tukiweka hata 20 bora wanaweza wasiingie kwa sababu hawajawahi kupata mafanikio yoyote kwenye michuano hii ya ngazi za vilabu barani Afrika.
Nanchanganya tu.
Ah, lazima wachanganyikiwe she. Sasa tunaenda kwenye Florence, naenda mimi hizi nondo nimeziandaa.
Unaona unachofanya. Ehe.
Naenda nilikuwa nimeweza kutaja vitu vinavyotumika kuipima.
Sasa sikiliza mdau wangu mmoja ameniambia hivi, Florence, timu kubwa barani Afrika, timu kubwa, achana tu na barani Afrika, timu kubwa
Okay. Yes.
Ndio.
inabebwa na historia yake, jina la timu, mashabiki na pressure ya hiyo timu yenyewe.
Ndio. Kwa maana popularity, fan base, pressure.
Sio, unanielewa vizuri?
Hiyo point sijaielewa.
Atanielezea mwenyewe.
Aelezee.
Mbili, akaniambia hivi, ilishawahi kutawala au bado inaheshimiwa?
Mimi nakuja kwenye criteria zangu tano.
Subiri sasa. Tatu, akaniambia wakati mwingine inaishi kwa jina hata kama uwanjani haipo sawa. Hiyo ndio timu kubwa.
Success history, success history. Hiyo ni fall hapo Manchester hiyo.
Sio, unanielewa? Lakini ya mwisho anasema hivi, nani inakuwa inatarajiwa kufanya vizuri hata kama inaonekana haichezi vizuri. Hiyo ndio historia.
Indication ndo Yanga huyu, ndo maana anaisema Yanga yupo katikati.
Hizi pointi zake zote, hizi pointi zake zote zipo kwenye neno jina la timu. Historia
Florence.
Historia ya timu ilikuwaje?
yao zamani ilikuwaje?
Florence.
Unanielewa vizuri?
Ndio,
Florence.
Leo hii kuna timu tunaziheshimu duniani ni kwa sababu ya historia, yani nyuma walifanya
Ya historia yao
Manchester
nini?
walifanya nini?
United mfano halisi kabisa.
Sio?
Manchester United anaheshimika kwa sababu ya historia yake, alichokifanya miaka hiyo na trophies alizokuwa nazo, ndio tunakuja kumpata Manchester ni timu kubwa duniani.
Ehe. Timu bora, akaniambia hivi, timu bora tunazungumzia timu ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri.
Yes, current performance.
Hiyo ndio timu bora ambayo tunaizungumzia, ambayo haitegemei historia yake.
Yes, na nimesema Yanga tano bora anaingia. Issue za trophies. Yes, yeah.
Hiyo ndio timu bora.
Hapo tuko sawa.
Hiyo ndio timu.
Yaani tuko
Sasa
Sio, unaelewa vizuri?
sawa.
nafikiri umerudi mle mle kwenye vitu vya ambavyo, yaani umerudi mle mle kwenye vitu ambavyo tumeanza navyo.
Subiri sasa. Tukizungumza timu bora, timu kubwa, tunaweza tukachukulia mfano wa Manchester United.
Ndio.
Walishawahi kufanya nini zamani? Hiyo ndio timu kubwa.
Ndio timu kubwa.
Sio, unanielewa? Ehe. Timu bora tunazungumzia kwa sasa hivi current performance yao bila kuzingatia nyuma walikuwa wana, sio, unanielewa vizuri?
Inafanya nini? Wanafanya nini? Ehe.
Kwa hiyo tu conclude mjadala. No, kama mnataka kuniletea njaa.
Nataka nimalizie kitu cha msingi sana Florence, kwamba na criteria tatu, nitazitaja tatu tu, alafu nitaje nne ili kuna moja ambayo itaifavor Yanga.
Sawa.
Tunaanza ya kwanza, makombe na historia ambayo klabu imewahi kufanya. Hapo Yanga tunamtoa kwenye ngazi ya kimataifa kwa maana ya continental nini appearance ya kwake yeye hajawahi kuchukua klabu bingwa wala shirikisho.
Shirikisho.
Tunakuja pointi ya pili, inasema ni fan base and popularity. Hapa pia mimi nitasema Yanga kwa Afrika hapana. Kwa sababu gani? Leo hii kuna mashabiki ambao wanaishabikia Al Ahly wako Tanzania, wako hapa Ubungo jijini Dar es Salaam.
Young Africans ina mashabiki hadi Marekani. Juzi si wametoka kutuonesha hapo, wana tawi lao Marekani.
Kwa idadi ipi? Leo hii
Kwa idadi
Wana mashabiki
ukiitaja Manchester,
wanachama, tuliona wanachama hadi Malawi, ndio tuliona kipindi walikuwa wanasajili
hadi Malawi. Kwani hapa Tanzania kuna tawi la Al Ahly? Lilikuwa wapi hilo tawi?
tatizo sio tawi, tatizo ni watu wanaojinasibu kwamba ni mashabiki.
wanachama mashabiki
Kuna mtu ili awe mwanachama, awe shabiki, atoke kwenye ushabiki kwa mwanachama ni lazima awe registered na apewe kadi yenye namba yake ambayo itamtambulisha yeye na kwa idadi.
Basi hapo kwenye hicho sawa, tufanye visawa kwenye hicho kipengele, tufanye mmeshinda.
Cha
Basi Young Africans ndo kwenye hicho kipengele ameshakishinda kwa sasa hivi.
Aya, twende kwenye financial strength, kwa maana nguvu ya kiuchumi.
nguvu ya
Yanga pia tunamtoa Afrika, tunamtoa Yanga.
Kivipi?
Yanga leo hii mchezaji, nimekwambia tu, Ahly anasajili mchezaji mmoja kwa zaidi ya bilioni 10. Yanga kikosi kizima thamani yake ukute hata bilioni 15 hazifiki, hata bilioni hizo 10.
Hiyo ndio timu kubwa.
Ni moja ya criteria ya kupima timu kubwa, ni moja ya criteria financial strength.
kriteria ya kuendelea kupima timu kriteria.
Ni mara ngapi tunaona wachezaji wanaondoka wanadai timu?
Kwa sasa hivi ukiweka Pyramids na Yanga, Young Africans ina wachezaji wenye bei kubwa kuzidi baadhi ya wachezaji wa Pyramids.
She. Kwa mfano yupi?
Nyinyi mnaifuatilia Pyramids lakini na, I mean, no, nazungumzia TP Englebert Mazembe.
Nilitaka nishangae.
Aha.
Obviously hiyo ni sahihi. Yaani Mazembe saizi ni timu ambayo imesha decline, haipo, ila kinachoibeba ni history na success ambayo amewahi kuifanya huko nyuma.
Yanga kwa sasa ni wachezaji Yanga imesha decline ambazo yuko nazo nyuma. Leo hii Raja Casablanca tunamzungumzia, Raja sana anazungumziwa kwenye vilabu bora Afrika.
Yani
Saizi yeye yuko wapi current performance yake ya sasa?
nyie ndugu zangu,
Kwenye mashindano hayupo, hata kwenye mashindano hayupo.
Florence, kuna kitu kingine kinasema consistency over time, kwamba Yanga hiki kitu anachokifanya saizi ni kitu ambacho hata jana pia nimezungumza. Tunahitaji akifanye miaka 3 mbele, 4, 5.
Hapo unaona kwenye consistency, unaona kwenye swala la consistency ndo Simba hapo, ndo Simba amefanyaje?
Yanga bado bado Amemzidi Yanga.
Amemzidi Yanga kwa sababu amekuwa na consistency kwenye miaka yake 8. Kuna alichokifanya.
Basi Simba ni timu kubwa.
Simba Afrika?
Yeah.
Ah, no, hapana she.
Sasa ameingia kwenye hicho kipengele.
Bado hana drops. Yes, ndio anaweza kaingia.
Ah, sasa inaweza kameet criteria mbili kati ya 10, sasa utamwekaje? Yaani nane zote hameet criteria ila mbili ndo zina meet. Unamwekaje?
Alois naweza nikasema yupo, lakini kwenye vile vilabu 10 hajafika, lakini yeye ni bora.
Yes, yeah, ukitaja 30 maybe 25 hivi.
Yes, labda 30 au 20 Simba unaweza ukamkuta, lakini kwa sababu bado hajameet criteria ambayo ni kubwa zaidi ya
Yes.
Sawa, sawa.
makombe.
Yanga sio timu kubwa barani Afrika kwa ambavyo mmenishambulia, it's okay. Yanga afanye nini?
La kwanza consistency.
Kupata ukubwa.
Cha kwanza atengeneze consistency.
Yes.
Kama anataka kufika finali afike finali na abebe mataji.
Consistency ipi? Ya kuwa anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika au anashiriki na kufanya vizuri?
Ya kuwa anashiriki ligi anashiriki anafanya vizuri.
Kushiriki na kufanya vizuri.
Okay.
Yaani ashiriki na afanye vizuri. Ina maana hatua tutakayomhesabu saizi hatumhesabu tena. Ya mimi na wewe saizi Yanga hatutaki tena kumzungumzia kwenye swala la makundi. Yaani saizi ina maana kwenye swala la makundi tumhesabu kwamba hayupo.
Yes.
Sasa ina maana tumhesabu Yanga kama anaanza kujitengeneza tumuone robo finali, nusu finali au mpaka finali.
Iwe kawaida kwake, nusu.
Ina maana sasa ajitengenezee level fulani pale. Kama ni finali, walau afike finali, walau hata miaka yake mitatu atakayoshiriki. Alafu atengeneze, akishamaliza kushiriki pale, aidha aanze kubeba makombe, hiyo ni criteria sasa nyingine yenye nguvu zaidi. Lakini atutengeneze kwanza consistency ya kushiriki. Leo hii tuko tunazungumza kwamba asipopata ushindi FAR Rabat, asipopata ushindi akirudi hapa tunaanza kuwa anaanza kuwa na mashaka ya yeye kufanyaje kufuzu kutokana na alichokifanya msimu uliofanyaje msimu uliopita. Kwa hiyo ina maana anatakiwa Yanga atengeneze kwanza consistency yake katika kushiriki haya mashindano yote mawili. Haijalishi ashiriki klabu bingwa au champion nini shirikisho au klabu bingwa barani Afrika. Akishatengeneza consistency hapo ndo tunaanza sana kumhesabu kwa miaka yake kadhaa atakayoweza kuwa ameshiriki, ambayo leo Simba ndo inamfunga. Sio hapo tuko sawa.
Bwana, asante sana kwa wote ambao mmeendelea kututumia ujumbe zenu na wale wote ambao mmeendelea kuwa pamoja na sisi. Mimi nina washukuru sana. Swali lilikuwa ni nini Yanga afanye ili awe klabu bora, klabu kubwa barani Afrika.
Klabu kubwa.
Ndugu zangu wameniambia
Saizi ni bora.
Yes.
klabu kubwa tunapima pia kwa historia na nini ambacho ulikuwa unakifanya nyuma, nikasema ni sawa kwenye michuano ya kimataifa kwa Young Africans hapo ni sawa, lakini pia kingine wakasema kuhusiana na issue ya financial, kwa maana ya Yanga anapaswa kuwa vizuri,
Uimara wa kiuchumi, nguvu ya
Uongeza uchumi,
nguvu ya kiuchumi.
kiuchumi. Yes.
Sasa nguvu ya kiuchumi inasababishwa na nini?
Nguvu ya kiuchumi si ndo,
kuongeza hizi asset ambazo tunaanza kuziona, viwanja vimeongezeka,
yes, viwanja hivi.
Al Ahly ana uwanja?
Kuzalisha wachezaji ambao utawauza.
kuzalisha wachezaji ambao utawauza, ndio hizi academy ambazo amezitengeneza ili aanze kuuza wachezaji wake. Labda
Yaani hiyo inakuwa ni direct revenue ambayo unaizalisha kwenye klabu yako.
club inaitengeneza yeye moja kwa moja.
Yes.
Na vitu vingine project ndani ya Yanga, yes, brand ya Yanga nayo ijiuze yenyewe kama yenyewe kama yenyewe.
Lakini hata pia brand ya Yanga pia inaongeza value, brand kama brand tu.
Sawa. Madhaifu ya Yanga yako wapi? Nakumbuka jana niliwauliza hili swali. Kuna mtu ameniambia Young Africans ni timu nzuri sana wakati ikiwa ina mpira. Isipokuwa na mpira Yanga sio timu nzuri.
Yes.
Ndo hapa mimi nilishawahi kuambia hivi, hamna timu ambayo imekamilika kila eneo, kwamba kwenye kujilinda wako vizuri, kushambulia wako vizuri, defensive transition, offensive transition wako vizuri, kwenye masuala ya set pieces wako vizuri.
Transition, set pieces zile.
Yaani wao wapo vizuri katika kila idara uwanjani. Nadhani hiyo timu uliniambia hiyo inaweza kuwa ni timu ya taifa.
Timu ya taifa, yes.
Lakini kwenye hivi vilabu vyetu ambavyo vinakuwa na mkusanyiko wa wachezaji tofauti tofauti, hauwezi ukakutana na timu ambayo ipo katika
Na haipo duniani.